Ukimtii Mwenyezi Mungu kwa kusali swala tano kwa jamaa na kusoma Qur'ani angalau juzu moja kwa siku na kuamka qiyamul layl hata kama ni mara moja kwa wiki na kufunga saumu za sunna, kuwatendea wema wazazi wawili, kuunganisha jamaa, ukaamrisha mema, ukataza maovu, imani yako itapanda mpaka mwisho. Utahisi imani yangu imefika daraja fulani kwenye kifua chako, utahisi imani yangu leo imefika daraja fulani. Ndio mtu anaweza akatajiwa mawaidha kama haya, ama akasomewa aya za Qur'ani katika swala za jahria, ama yeye mwenyewe akaisoma Qur'ani akabubujikwa na machozi kwa sababu imani yake iko juu sana. Lakini kila ukimaasi Mwenyezi Mungu ndio imani yako na inashuka. Kila ukisema urongo, kila ukiwasengenya watu, kila ukitumia mbinu za ujanja ujanja, kazi yako ni kukonu watu, unajihusisha na mambo ya kamari, mambo ya miziki, mambo ya shirki, mambo ya zinaa na mengineo. Haya ndio ambaye yanashukisha imani ya mtu.